Naam.
Marhaba, twashukuru Mungu anaweza,
Habari za wiki iliyopita? Mwazima.
Eh,
alhamdulillah.
Karibu sana mjomba kaka, na karibu sana mama Maliwaza.
Asante.
nashukuru.
Mama, kwanza tukianza kwako, kumshurutisha. Kwanza tuanze kudadavua hili jina kushurutishwa. Kwa kuwa leo tuko na mwanamume mmoja ndani ya studio, acha leo nianze na wewe bwana mjomba kaka.
Naam.
Tufafanulie tu kwa faida tu yule mtazamaji wetu, tufafanulie tu kwa ufupi tu kushurutisha kufanyaje, kabla tujaenda ndani kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Kusurutishwa ni kulazimishwa kwa kutotaka, yani unaona, kula nitakusurutisha hadi ukule, unaona. Sasa hapo ndio kusurutishwa inaingia.
Haya, mpira kwako mama.
Naam.
Je, ni sawa kwa mwanamke kumshurutisha mumewe kufanya majukumu ya nyumbani?
La, kwanza nampongeza Mwamkondo, nampenda bure tu kumuuliza mheshimiwa jambo kama lile, manake mara nyingi watu huona ukiwa na mume mheshimiwa unajikwaza, huwezi sema lolote.
Naam.
Ndio kushurutishwa si vyema, kwa sababu ni kama vile wachukua fimbo amshurutisha mtoto fanya, yaani unamchukua ule mume kama bwege, ajielewi na ajitambue. Kila siku mimi husema mduara unaleta mambo mengi sana na inatengeza nyumba. Manake mkikaa chini kwenye mduara unamwambia mume, labda useme kushurutishwa pale mke akiwa mgonjwa, ameenda hospitali, amejifungua, amepata mtoto, pale utakuwa vile unamwambia afanye, naingia katika ule ushurutisho. Kwa sababu ukiwa mgonjwa pale utamwambia mume wangu niletee uji nataka, unaona pale ni kama unamweleza vitu vile vielewi, ni kama sasa unatumia msukumo ufanyiwe. Lakini la kimapenzi na kimahaba na la kudhibiti na kujua mume ni nini. Wajua mara nyingi hatujui mume ni nini. Mume ni mtu ataka adekezwe. Mume ni mtu ataka apapaswe, akunekunwe, ajisikie yuko sawa sawa.
Hapo sasa, amina.
Hata ukimuomba kwa njia nyororo ambayo ile atasikia. Najua director saizi angoja asikie nyororo, kwa sababu pia yeye apenda adekezwe.
Yuacheka.
Kwa hivyo unapomdekeza mume wako umemdhibiti, pawa yote unayo. Kwa hivyo kila kitu ukimwambia nifanye, hata kabla hujamwambia, kwa vile umemuenzi atafanya mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Na hapo huwa ni jambo lizuri sana, jambo litamu, manake imependa yeye mwenyewe kufanya. Akija akikuta pale unkaa una watoto.